Baada ya mwezi mmoja wa kujaribu kutatua kesi iliyoibuka kutokana na uchaguzi mdogo wa ODM wadi ya Kongowea, hatimaye Abrari Mohamed Omar ambaye pia ndiye mwakilishi wadi wa eneo hilo amekabidhiwa tiketi ya chama hicho na sasa ataipeperusha bendera ya ODM katika uchaguzi mkuu ujao. Abrari alidai matokeo ya uchaguzi huo yalikuwa na dosari, hivyo basi kuwasilisha malalamishi yake kwenye ofisi kuu za chama hicho jijini Nairobi na baadaye kushinda kesi hiyo.
Sisi ndio tuliokuwa tumenyang'anywa ushindi watu wa Kongowea. Haikawa haina budi mimi kama mtumishi wenu mlionituma nikawa sina budi kutetea haki zenu. Kongowea hoye! Kongowea hoye! Sisi tumshukuru Mungu sana. Sisi tumshukuru Mungu sana. Siku kama ya leo ni siku ya historia. Siku kama ya leo ni siku ya historia. Itaandikwa wakati Kongowea ikiandika historia, Kongowea itaandika siku ya leo.
Baada ya ushindi huo amerejea kwenye eneo lake akiandamana na mwenzake wa Mkomani kusherekea ushindi huku akijipigia debe kutetea kiti chake kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Aidha, ametoa ahadi muhimu kwa wakazi hao.
Kongowea waliamka tarehe 9 kupiga kura kuchagua kiongozi, lakini wale mabepari wakawa wametuchagulia wao viongozi. Wale hawakuwa viongozi, wale walikuwa vinyozi. Wale hawakuwa viongozi, walikuwa ni vinyozi, wamechaguliwa kuja kutunyoa.
Abrari amesisitiza kwamba kutokana na uhusiano wake mzuri na serikali ya kaunti ya Mombasa, miradi kadhaa ya maendeleo imeweza kutekelezwa kwenye wadi hiyo, ikiwemo ile ya barabara, na kuahidi maendeleo zaidi iwapo atamchagua tena.
Kongowea kwa miaka hii 5 tushukuru sana. Kongowea imesonga mbele sana. Kongowea kwa hii miaka 5 tumepata barabara 13 za KeRRA, tumepata barabara 12 za county government. Na hii yote ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa mimi Abrari. Na ndio maana mkanichagua tarehe 9, lakini wale vinyozi wakataka kutunyoa sisi. Jamanini, nyinyi viongozi, nyinyi ndio viongozi na nyinyi ndio mabosi wangu. Mimi mabosi wangu ni nyinyi watu wa Kongowea. Mimi sina bosi mwingine isipokuwa mabosi ni nyinyi mlioniajiri kazi. Sikuajiriwa na mtu mwingine yoyote, nimeajiriwa na watu wa Kongowea. Kwa hivyo sina budi ila kurejesha shukurani zangu za dhati kwenu nyinyi wana wa Kongowea.
Mwakilishi wadi wa Mkomani Eliud Kimari aliyeandamana naye Abrari, naye amewarai wanakongowea wote kujitokeza kwa wingi na kumchagua tena kiongozi huyo, akimtaja bora zaidi kwa wadi hiyo, kwani amefanya bidii kuhakikisha uamuzi wa wananchi haubadilishwi.
Tulipatana na ndugu yangu Abrari kule Nairobi, nikampata amebeba files. Nikamuuliza, ndugu yangu, ni nini unabeba vitabu, kwani wasoma huku? Akaniambia tena amedhulumiwa wapi? Kongowea. So tumekuwa tukipambana kule, tumepambana kwa muda wa mwezi mmoja tangu tarehe 10, tumekita kambi kule Nairobi tukitetea haki zetu na haki za wanakongowea na wanamkomani, kwa sababu tulishinda uchaguzi halali, kihalali. Hatukunyang'anya mtu, tulishinda kihalali. Tumeng'ang'ana kwa muda wa mwezi mmoja, hatimaye juzi tumepata tiketi ambayo tulikuwa tumenyimwa ule wakati mwingine, lakini tunamshukuru Mungu, yote yamepita. Sasa tugange yajayo, tusiangalie yale yaliyopita, tuangalie sasa mwezi wa 8.
John Vincent nikiripotia runinga ya Al Shifaa.